Kitabu hiki cha Abdu Sykes, mimi siku hiyo natoka kuswali msikiti wa Ibadhi, natoka nje tu, Profesa Haru mwalimu wangu marehemu, Mungu amrehemu, maskini, anapita, nikaenda kumwamkia, akaniambia, Mohamed, nimesoma kitabu chako da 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 da, ni hatari. Ananiambia profesa, anasema bwana, mimi nimekwenda kwa mwalimu uso kwa uso, nikaambia mwalimu, lazima ujibu watu wawili wajibu. Mtu wa kwanza kumjibu, nataka umjibu Ali Muhsin Barwani, ameandika Conflict and Harmony in Zanzibar. Neno alilotumia Profesa Harubu mwalimu wangu kasema, Ali Muhsin amekukanyaga sana mwalimu, lazima ujibu zile shutuma. Kitabu cha pili lazima ujibu, lazima umjibu Mohamed Said, na yeye amekukanyaga sana. Mwalimu vitabu vyote alikuwa kishasoma, akamwambia Harubu, mimi kwa sasa hivi siwezi kuandika. Kumbe ndio siku zile maradhi yanaanza yanamwanza, lakini nakutaka wewe utengeneze kamati, mimi nitakuja, tutazungumza na nyinyi mtaandika maisha yangu na hizo shutuma zote ambazo zimeelekezwa kwangu, basi nitajibu pale. Kubwa kabisa ambalo kitabu cha Abdu Sykes mimi nimesema mwisho kuwa namlaumu mwalimu, na nimemwambia mwalimu kwa lugha Waislamu hatuambiwi hatupendi kusimanga, na mimi kama nasimanga, ni kuwa mwalimu amekuwa kama vile wanasema mwizi wa fadhila, mtu ambaye hata safari yake hajafika kishasahau kituo gani alipanda basi, lakini mwalimu alikuwa bado hajakufa. Mwalimu hata siku moja hakupata kumtaja mtu kama Abdu Sykes. Nilipopeleka manuscript yangu, mswada wangu kwa publisher mmoja hapa, nilipokuwa na mara pili kumwona akanambia, Mohamed, nilikuwa nadhani namjua Mwalimu Nyerere, lakini wewe umenisaidia leo kumjua Mwalimu Nyerere. Akaniambia hii ni kazi nzuri, lakini hapa kuipublish itakuwa tabu. Nilihangaika nayo sana. Ni kuwa nimemwambia mwalimu, si tu umeshindwa kuwalipa mema Waislamu waliokusaidia kufika hapo, vile vile umeweka njama ya kuwahujumu kwa Uislamu usinyanyuke juu na Uislamu daima duni wawe chini. Hii nimeandika in black and white. Kisoma cha kitabu mtaiona imetoka wazi, na nikaweka ushahidi wa hilo. Basi kamati ikatengenezwa na majina Profesa kanipa ya watu wenyewe. Hapa sina haja kuwataja, lakini ndio maradhi mwalimu alikuwa ameshamshika, hakujibu, hakuwahi tena kuandika maisha yake, na labda kujibu yale ambayo mimi na Sheikh Ali Muhsin Barwani tulikuwa tumemtuhumu kwayo. Lakini yote hayo, narudi kwa marehemu Abdu, ndio tutakapoona utukufu wa Mwenyezi Mungu. Abdu hakutaka kusema nini kafanya katika nchi, alinyamaza kimya, lakini wamekuja watu wamemsemea, kama vile leo marehemu Abdu Sykes anazungumza kutoka kaburini. Na ukimtaja Abdu ndio umewataja wote, akina Jumbe Tambaza, Mshuba Kiate, Sheikh Suleiman Takadiri, Dosa Azizi, wote wale ambao walikuwa katika harakati wakati huo, mpaka ukaenda huko mikoani Lindi, akina Sheikh Yusuf Badi, Yusuf Chembera, Salumu Mpunga, ukaenda Moshi mzee Yusuf Olotu, ukaenda Dodoma akina Mr. Ratibu, wengi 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 wengi, na mambo yote ambayo yametokea. Ama kisa hiki huwezi ukamaliza, lakini nini ukweli? Nini ukweli wa mambo haya? Ukweli ni kuwa ni hofu tu.
Si kama wajui kama Waislamu ndio waliokomboa nchi kutoka kwa Waingereza, wanajua sana, lakini ile hofu ya Uislamu tunafanya waingie woga, wa labda tukifanya hivi Waislamu watakuja juu. Na kama tunavyojua jambo lolote la Kiislamu labda liwe baya ndio litatangazwa. Lakini jambo lote, hichi kitabu kilipotoka kikawa kama kimefanywa conspiracy of silence, kimefanywa mbinu tu. Mimi nimewaandikia Nyerere Foundation, wao si ndio waweka kumbukumbu za Mwalimu Nyerere. Nikawaambia mimi nina nyaraka na picha za Mwalimu Nyerere, naamini hakuna hata mtu mmoja anazo. Nataka nikupatieni, mtaziweka, mtapamba kwenye Nyerere Foundation. Kitu kama hicho mtu yoyote anakwenda mbio. Basi mpaka leo walinijibu mara moja tu, mpaka leo hawajanijibu. Nyerere Foundation ambayo imewekwa kumuenzi Mwalimu. Sasa wanachofanya hivi ni kama nasema zima moto. Kuna redio moja inaitwa Radio Butiama, iko Columbus, Ohio, inaendeshwa na kijana mmoja anaitwa Gunze. Miaka kama miwili mitatu iliyopita, siku moja gazeti la Mwananchi wameniomba niandike kitu kuhusu mashujaa walioleta uhuru wa Tanganyika. Ilikuwa kwa ajili ya toleo la uhuru, kuadhimisha uhuru. Basi mimi nikaandika makala fupi tu kuhusu Dossa Azizi. Dossa Azizi alikuwa mtu tajiri sana. Na Dossa Azizi ni mtoto wa Azizi Ali. Azizi Ali alikuwa katika Waafrika matajiri sana hapa Dar es Salaam. Yeye ndio mtu wa kwanza kuwa na gari, Mwafrika wa kwanza kuwa na gari ni Azizi Ali. Na vile vile ndio Mwafrika wa kwanza kuwa na nyumba ya vigae na vioo. Mpaka leo yuko pale Mtoni kwa Azizi Ali. Nikaandika, nikaeleza jinsi Dossa alivyofilisika, ikafikia mpaka hata mahali nguo za kuvaa hana na watu hawana habari naye. Basi ile makala ikawa imewagusa watu wengi sana, kwa sababu nilisema kuwa hata maziko yake Mwalimu Nyerere hakuhudhuria. Nikaeleza kuwa kuna wakati Mwalimu alitoa medali kwa watu ambao wamefanya makubwa katika nchi hii. Jumla medali zilikuwa 3979. Ilifanyika sherehe pale Ikulu asubuhi tarehe 27 Aprili mwaka 85. Hawa wote ambao nyinyi mmewasikia nikiwataja, jamani, si watu wakubwa hawa? Wamefanya makubwa katika nchi hii, au sio? Basi hata mmoja hakuna alipata medali zile, hata mmoja kupewa. Hata Dossa, ambaye Dossa yeye ndiyo alitoa gari yake, gari ya kwanza tano kutumia katika harakati za uhuru, alitoa Dossa. Na wanasema mambo mengi sana ya tano ya kila siku yale inatakana hiki shilingi ngapi, akitoa Dossa. Maana kwenye tano kulikuwa na matajiri, nadhani nitawahesabu hapo wafiki watano ambao ndio walikuwa wakiendesha chama. Wa kwanza alikuwa Mzee John Rupia, hao ndio matajiri. Wa pili Dossa Azizi, wa tatu marehemu Abdul Sykes na mdogo wake Ali. Walikuwa wane. Hawa ndio walikuwa matajiri waliokuwa wanaendesha chama. Basi hata mmoja katika hawa hakupata medali. Lakini ikawa kama vile Mwalimu kagutusha, siku ya pili Dossa akaitwa Ikulu peke yake kwenda kupewa medali ile. Na nikasema Dossa amekufa mpweke hapo Ruvu, tena kafa kwenye hospitali ya Tumbi, sio St Thomas Hospital London, hapana, kafa hapo Tumbi, mtu ambaye alikuwa tajiri kabisa. Mwanzo nimekwambia hapa Dossa na gari yake, wakati wa Stago wamesimama hapa wakatizama chini kule, mwalimu akamwambia Dossa, tukipata uhuru wetu hapo tutajenga chuo kikuu. Dossa alikuwa tajiri. Sasa hawa jamaa wakanipigia simu mimi, wakasema tunataka mahojiano na wewe kuhusu historia ya tano.
Tukafanya ile mahojiano, mkenda kwenye podcast, tazameni, nakupa citation. Wewe nenda kwenye Google, andika Radio Butiama, utapata, afu utaona mahojiano na Mohamed Said, sikilize ile. Sasa huyu kijana akawa ananiuliza maswali akidhani labda mimi nitakuwa na hofu kujibu. Ananiuliza, unasema mwalimu ndio aliwahujumu Waislamu? Naambia naam, sadakta kabisa, wala hakuna tatizo, nimesema kwenye kitabu changu hiyo. Unasema kuwa Waislamu ndio waleta uhuru? Nasema sadakta, wala hilo halina wasiwasi, wala si jambo ambalo nitasema nikiwa na wasiwasi naweza kuwa uongo. Sasa wanahangaika, hawajui. Lakini wakati mwingine nakutana na watu katika serikali wakubwa, watu wa CCM, nasema kuwa kwa kweli Mohamed umefanya kazi nzuri, na kuna watu tunahisi sisi lazima waenziwe. Ni msiba kuwa watu kama hawa leo hatujawaenzi. Juzi nasoma kwenye Anuru, jana, sio juzi, jana, Bwana Abasi anasikitika, anasema vipi ile ofisi wanasema hapa tuliposhwa tano, kwa nini usema taa? Na nashangaa.